Usikosekane mahali Mungu yuko. Tujiombee na tujiamulie. Mambo mengine ni ya kuamua, ni ya kuamua. Mimi zamani niliamua hivi, nikaamua na nikajua umuhimu wa kuamua. Nikaamua moyoni, nikakiri na kinywa changu na nikaandika ya kwamba sitawahi kosekana kwenye ibada. Haleluya, haleluya. Na nikamwomba Mungu aniwezeshe nisiwahi kosa ibada, na nimekaa nikienda kwa ibada, nikienda kwa ibada. Zile siku nakumbuka niliamka tu na nikakosa kwenda kwa ibada nikiwa niko mzima kabisa, sina mahali panauma, sina mgeni, sina pingamizi yoyote. Nikaamka tu na nikasema sitaenda. Ilikuwa ni 2007 ndio nilikosa kwenda kwa ibada, na sijasahau siku hiyo. Haleluya, sijasahau, sijasahau. Hiyo ni roho ya rebellion, ya kuvunjika moyo, ya kugive up, ndio ilisababisha nikakosa kwenda. Hizo siku zingine zote nikiwa niko mzima, nikiwa sijagonjeka kiasi cha kwamba siwezi kwenda kwa ibada, huwa ninaenda, na si kwa sababu ya nguvu zangu. Saa ingine naweza kutoka nyumbani nikiwa siko sawa, na utaniona tu hapa kwenye madhabahu. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu niliamua na nikakiri na nikakipendekeza mbele za Mungu, nisiwahi kosa kwenda kwa ibada. Na sio kukosa tu, hata siwezi kwenda kwa ibada nikafika nikiwa nimechelewa. Haleluya! Huwa nataka niwe wa kwanza. Haleluya! Hata kama ni wapi, kwa nini niende nyuma ya wengine? Kwani mimi sina nafasi ya kuwa wa kwanza? Nahakikisha niko among the first. Haleluya, haleluya. Ni maamuzi. Wewe ukiamua, unajua maandiko inasema nini? Inasema watu walijitetea, walijitetea kwa damu ya Yesu na kukiri kwa kinywa chao. Matamshi yako mbele za Mungu ni muhimu sana. Kile ambacho unamwambia Bwana, hapa hapa, Bwana niwezeshe siku moja nisiwahi kosa kwenda kwenye ibada, siku moja nisiwahi kosa kukutolea fungu, siku moja nisiwahi fanya hili na lile, hili na lile. Lazima uwe na values zako na uziweke mbele za Mungu. Mambo ya kiroho tunapata ushindi namna hiyo. Tuko hapa kwa sababu tuliokoka. Kuokoka tulikiri na kinywa chetu, tukayaweka mbele za Mungu. Haleluya. Tukasema kuanzia siku ya leo mimi nimeokoka, nitakuishia Bwana, nitakutumikia. Hiyo ndio imetusimamisha. Yale ambao hatujaamua kutoka moyoni, kuna maandiko iko katika kitabu cha James inasema tunaweza kuwa watu ambao ni wa nia mbili. Ukiwa haujaamua utakuwa na nia mbili, usipende usipende, utakuwa mtu wa nia mbili. Haleluya! Kwa sababu haujaamua, utaamuliwa na mwingine na utajikuta huko kwa shida. Haleluya, utajikuta huko kwa shida. Mimi nimeenda na kanisa hata yale siendi. Kuna wakati tulienda kwa Catholic kwa sababu ndio kanisa ilikuwa karibu, nitimize ya kwamba sitakosa kwenda kwa ibada. Haleluya. Nimeenda makanisa ambayo hata sijui na nikaenda kwa sababu ndio kanisa iko karibu, nitimize kwamba nimeenda kanisani. Haleluya. Tumesimamisha gari tukaingia kwa kanisa tukiwa safarini, nisiwahi kosa kwamba tulikosa ibada siku ya Jumapili. Haleluya. Amen. Bwana wabariki sana. Nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema wewe umebarikiwa. Haleluya. Kwa katika nyumba ya Mungu wewe umebarikiwa. Wasione wale ambao hawajakuja, si kwamba wamependa, wameshindwa na kushinda nguvu za giza nguvu. Amen. Haleluya. Wameshindwa. Na ni kwa sababu gani? Jambo moja, hawajajiamulia na wakasimamia. Nataka tuende moja kwa moja kwa neno asubuhi ya leo, mchana wa leo. Tayari ni mchana, asubuhi imepita. Nataka tusome kitabu cha Ufunuo, Revelation. Nataka nisome chapter 2, Revelation chapter 2. Nataka nizungumzie upendo ule wa kwanza, upendo wa kwanza ambao tutasoma Revelation, Ufunuo kitabu cha pili mstari wa kwanza mpaka wa 7, kisha tutakuwa na machache ya kuongea.
Kisha tutakuwa na wakati wa kuomba. Nataka tuombee watoto wetu leo pia. Nasikia mitihani yao imekaribia, wakabidhi mikononi mwa Bwana. Ufunuo wa Yohana ama Revelation chapter 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Maandiko inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu zako na subira zako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukiwaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulioanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho anaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Baba, tunakushukuru na kusema asante tena kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja. Tunaomba tunaposemezana kupitia kwa maandiko haya, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu. Pokea sifa ni zako, heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen, amen. Basi nataka kwa machache aweze kuzungumza kupitia kwa maandiko ambao ni mambo muhimu sana kwetu sisi ambao tumeokoka. Ni mambo muhimu kabisa katika maisha yetu, kwa sababu ya kwamba tunapokuwa tunazungumza juu ya upendo, tunazungumza juu ya Mungu mwenyewe. Tunazungumza juu ya Mungu mwenyewe kwa sababu maandiko inasema ya kwamba yeye Mungu, yeye ni upendo. Naposoma kitabu cha kwanza cha Yohana kifungu cha 4 mstari wa 6, Mungu mwenyewe maandiko inasema yeye ni upendo. Kwa hivyo tunapozungumza juu ya upendo, tunazungumza juu ya Mungu mwenyewe ambaye yeye ndiyo upendo. Na hili kanisa ambalo linaitwa kanisa ambalo tumesoma mambo yake hapa mchana huu wa leo, maandiko inasema ilikuwa ni kanisa lilikuwa linatenda mambo mengi sana mazuri, ilikuwa inatenda mambo mazuri kabisa kushinda hata wengine wetu, hata kutushinda sisi, kwa sababu ilikuwa ni kanisa ambao iko na uvumilivu. Ukisikia mambo ikitajwa kanisa, wale wanatajwa ni wale wako pale ndani, walikuwa ni watu wavumilivu, wanavumilia kabisa. Hata vita vikija wanavumilia, hata wakionywa na mchungaji wao wanavumilia, hata wakikosana wao wenyewe kwa wenyewe wanavumilia, hata mambo yakiwa hayastahili, hayakai vizuri, wanavumilia. Walikuwa ni watu ambao Ni wavumilivu, hawakuwa kama sisi ambao tukiona mambo sio yale ambayo tunapenda. Unajua kanisa watu wamekosa misingi, na wale ambao hawana misingi huwa wakikosewa tu kidogo, unamkuta Jumapili nyingine haendi kanisani, na ukikutana na yeye tena hata ukimweleza haendi kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaweza kuwa alikosa kuvumilia tu mwenzake, walikosana, saa ingine wanakosania huko nje, na anasema hiyo kanisa kama fulani anaenda hapo, sitawahi rudi tena hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Wakati ambapo tumekosa uvumilivu, hata mambo yetu ya maisha ya kawaida yanakuwa vivu, yanakuwa na shida. Familia ambao mke ama mume ama watoto wamekosa kuwa na roho ya uvumilivu, huwa ndoa zinavunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu amekosa kungojea, amekosa kuvumilia, na kwa sababu amekosa kuvumilia, maisha inakuwa hayawezi kuendelea. Haikuwa hivyo kwa hii kanisa la Waefeso. Walikaa hapo wakateswa, wakawa persecuted, wakavumilia, wakawa wako hapo wanaendelea wakiwa ni wavumilivu, wala hawakukubali dhambi iingie kanisani. Yeyote ambaye alikuja pale kanisani alikuwa tested spiritually, akaangaliwa yeye ako na shida gani, je, ako sawasawa ama hako sawasawa? Na yule ambao walikuta hayuko sawasawa walimtoa, hawakukubaliana na yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuta si mmoja wao. Taabu zikaja, wakavumilia, wakaishi maisha ya uvumilia, na wakawa pia na matendo mazuri, wakawa na matendo mazuri. Lakini Bwana Yesu Kristo ambaye ndiye kichwa cha kanisa akachunguza matendo yao, akaangalia kuvumilia kwao, akaangalia kila kitu ambacho wanafanya, na wakaona kuna kitu kiliokuwa ndani yao, na kile kiliokuwa ndani yao kuna mahali walikuja wakakiacha, kuna kitu waliacha, kuna matendo ambao maandiko inawaonya wakaweze kuyarudia, matendo ambao wanastahili kuyarudia. Maandiko inawaambia ya kwamba watubu na warudie yale mambo ambayo walikuwa wanafanya. Kumbe baada ya kuvumilia kuna mambo ambayo tunastahili kuyafanya. Kumbe baada ya kufanya mambo mazuri kuna mambo pia tunastahili kuyafanya. Baada ya mambo yote na kusifiwa kote huku, kukawa kuna mambo ambao waliacha kufanya. Sijui kama waliacha kuomba, wakawa tena hawaombi. Wanaonekana hao watu walikuwa wameacha kuomba, wakaacha kuomba. Kwa sababu gani? Wakati ambapo watu wameacha kuzungumza pamoja katika familia, wa upendo unakufa, ndoa inatiwa moto, watu wakiongea pamoja, watu wakiongea pamoja, wakijibizana. Leo hivi wewe ambao umeolewa na mume ama umeoa mke, mkikaa wiki moja bila kuongea, na si ati mmoja ameenda safari, mko hapo tu na muongei, munaangaliana, kuna macho, munapishana hapo, msigongane. Hiyo ndoa itakuwa ni ya shida, ni ndoa ya kurudishwa kwa wazazi ama kupelekwa kwa mchungaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna watu hawaongei, hakuna watu hawasemi, hakuna kitu ambacho kinawarelate pamoja, na ijapokuwa haisemwi ni mambo gani ambao hawakuwa wanaendelea na kutenda. Na mimi mojawapo kubwa kabisa ni kuomba. Waliacha kuomba kwa sababu tunapoacha kuomba tunakosa imani, na tunapokosa imani tunakuwa hatuwezi kumpendeza Bwana. Upendo wetu kwa Mungu unapungua. Hivyo ndivyo maandiko inasema Kwa Waibrania 11 mstari wa 6 ya kwamba hatuwezi kumpendeza yeye bila imani. Na leo nataka niseme ya kwamba huenda ikawa jambo moja ambayo ilikuwa imekosekana ni kuomba, wakaacha kuzungumza. Unajua Yesu Kristo ni mume wetu, sisi ni wake zake, mke ambaye amefura kichwa, mke ambaye anafanya kazi hapo nyumbani, chakula kinaandaliwa kama kawaida, mavazi yanatayarishwa kama kawaida, watoto wanalewa vizuri kama kawaida, lakini hakuna kuzungumza, hakuna kuzungumza, kukawa hakuna kuzungumza. Ndio wanamtumikia Mungu, hawana shida ya kutumika, lakini wamekosa kuzungumza na yeye. Naamini hiyo ni jambo moja. Jambo la pili ambayo hajatajwa hapa, pengine walikuwa wameacha kutoa sacrifices zao, wameacha kusimamia mafungu yao, wameacha kusimamia nadhiri zao. Maandiko inataja kuna mambo ambayo hatujaelezwa ambao waliacha na wakawa hawafanyi tena. Na mimi nataka niseme ya kwamba maandiko inasema ya kwamba ni lazima tupendane, tupendane sisi wenyewe, lakini tumweke Mungu kwanza. Au wanaonekana walikuwa wanafanya tu, na wako wanafanya out of love, walikuwa wanafanya kwa sababu ya kuonekana tu ya kwamba wanatumika na wanafanya kazi ya Mungu. Na mchana wa leo nataka nikaweze kuzungumza na sisi ambao tuko hapa ya kwamba kuna umuhimu katika maisha yetu kuweza kulinda upendo wetu kwa Mungu mwenyewe, kulinda upendo wetu kwa Mungu mwenyewe. Upendo wa Mungu kwetu unastahili kuwa ndio wa kwanza, kumpenda Mungu na mioyo yetu yote. Hivyo ndivyo maandiko inatuhimiza. Kuna mmoja alikuwa ni wale ambao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaitwa Mafarisayo, wale ambao walikuwa ni walimu wa Torati, walimwendea Yesu. Kisoma Mathayo 22 hapo kuanzia mstari wa 35 kuendelea, akaenda wakumuuliza Yesu ni nini ambao ni torati kubwa kabisa. Yesu akawaambia, pende Mungu na moyo wako wote, pende Mungu na moyo wako wote, na upende wanadamu, upende watu wale wengine pia na moyo wako, na utakuwa umetimiza torati yote. Unajua upendo ni muhimu sana. Mambo yote ambao yanaendelea kwa sababu ya upendo. Ili tumeketi katika chumba kimoja kikiwa na joto ile ambao iko mahali hapa, na tunavumilia kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo. Tunavumiliana kwa sababu ya upendo. Tunazungumza kwa sababu ya upendo. Upendo umejenga familia, upendo umeleta kijiji kuwa na amani, upendo umeleta watu wa kutoka makabila mbalimbali kuishi na kutembea pamoja, kwa sababu ni upendo ni muhimu sana. Na sisi ambao tunaoitwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, sisi ambao tumeokolewa, tunastahili kulinda upendo wetu kwa Bwana kuliko vitu vyote, kulinda upendo wetu kwa Mungu wetu kuliko vitu vyote, tukiutanguliza kwa kila jambo, tukiiweka mbele ya kila kitu tunachofanya katika maisha yetu, tukiutafakari kuliko mambo yote tunayoyatafakari, tukitafakari vile ambavyo anavyotupenda, tukitafakari vile ambavyo alitoa uhai wake kwa ajili yetu, tukitafakari matendo yake juu ya maisha yetu, vile anatuponya magonjwa, vile ambavyo anavyotutenda mema na kuweka mbele kuliko upendo wa kila kitu kingine, kwa sababu tukipenda mengine kando na Mungu. Unajua watu wanaabudu miungu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupunguza upendo wao kwa Mungu. Ukipunguza upendo kwa Mungu utaabudu tu, lakini utaabudu Mungu ambaye sio yule ambaye Ni wa kawaida, kwa sababu mwanadamu amejazwa na upendo. Haleluya, haleluya. Wakati Mungu alituumba, maandiko inasema alituumba kwa mfano wake. Sisi ni mfano wa Mungu, na kwa sababu Mungu amejawa na upendo, na sisi ambao tuko hapa tunastahili kuwa na upendo. Haleluya, haleluya. Lakini upendo saa ingine unapungua katika maisha yetu, unapungua. Na ndiyo maandiko haya Yesu anaonya kanisa kwa sababu ya upendo wake, anaonya, anawaambia mko sawasawa, kazi yenu ni nzuri, maisha yenu mnaendelea vizuri, mnachukia dhambi, lakini kuna upendo mahali ulipungua katika maisha yenu, na anasema rudieni. Haleluya, rudieni, rudieni mahali ambapo mliachia, rudieni upendo mahali ambapo mliachia. Unajua hata katika familia upendo huwa unapungua, na unaanza ukipungua kunakuwa na shida sana. Watu wanaanza kuongea juu ya chuki, wanaongea juu ya chuki, anasema hai, ananichukia, na si chuki iko hapo, kuna upendo umepungua. Haleluya, umepungua, upendo unapungua. Upendo unastahili pia kulindwa kwenye ndoa, ama sivyo? Unalindwa kama dhahabu, kwa sababu ukipungua ndoa inaharibika. Amen. Na sisi tumeolewa, wewe ni mke wa mtu, nastahili kulinda ndoa yako na Kristo, nastahili kuitunza. Ukiilegeza tu kidogo, shida itaingia katika maisha yako ya kiroho na itaingia katika maisha yako ya kila sehemu, kwa sababu kila kitu kinaendeshwa na upendo wa Mungu juu ya maisha yetu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kila wakati ukaa tukitafakari, je, kweli tunampenda Mungu ama we are going through motions? Je, tunampenda na tunampenda kiwango gani? Unajua, wakati tulipookoka tulikuwa watu ambao tulikuwa na zili nyingi kwa ajili ya Bwana, na naamini hii kanisa ya Waefeso ilikuwa hivyo, ilikuwa na zili nyingi, tukawa hata hatulali, tukawa hatukosi mkesha. Wewe kumbuka ni lini ulienda ibada ya kukesha? Tukawa tunafunga bila kutingizika, tunajinyima kabisa. Wewe kumbuka ni lini wewe mwenyewe ulifunga tu utafute uso wa Bwana. Si kwamba ulikuwa na shida, si kwamba shida iko, lakini umeamua tu ya kwamba nitapitia kipindi cha kusongea karibu na Mungu. Mungu leo akizungumza juu yako atasemaje juu ya upendo wako? Je, upendo ule wa kwanza bado huko ama umepungua? Je, ile safari ya kujinyima ulikuwa naenda bado hiko ama imepungua katika maisha yako? Yale matendo uliokuwa nafanya hata hapo nyumbani, hata hapo nyumbani. Unajua mke akiolewa hapo nyumbani anakuwa na matamshi mazuri, anakuwa ana mapambo, anakuwa mambo mengine hapo, amekuwa ni mke aliyokamilika. Mashati ya mzee yamepigwa pasi. Leo mzee anatokewa shati, anaambiwa vaa tu ikiwa namna hiyo, ama upige pasi mwenyewe. Chakula kile ambacho alikuwa anaandaliwa na kinawekwa hapo mezani vizuri, akiandaliwa hivyo tena anaambiwa wewe ndio mwenye njaa, jishughulikie hapo jikoni, fanya mambo yako. Umeacha ile mambo tu ya kawaida ambao ulikuwa umeonyeshana upendo pale mwanzo. Yesu anaangalia namna hiyo kanisa ya Waefeso, anaangalia moyo wako. Je, ile kujinyima ulikuwa nako bado unajinyima siku ya leo? Unajua shida gani ambayo inaingia katika maisha yetu ya kiroho? Ndio shida pia inaingia katika familia, na hiyo shida inaitwa mazoea. Unaanza kuzoea Mungu, unaanza kumtake for granted vile ambavyo unamtake for granted huyo mke wako kama huyo mume wako, na take for granted, na mambo yanaharibika. Unakuja unafika, unakuta mahali umefika mahali ambapo kuna onyo, lazima onyo iingie. Yesu aliwaambia hivi, akawaambia wasiporekebisha Wasipotubu na kuanza kile ambacho walikuwa wameacha, basi mimi nitaondoa kinara changu ama nitaondoka kwenye ile kanisa, haitaitwa kanisa tena. Na sisi ambao tunaitwa kwa jina la Bwana tunastahili kuwa waangalifu na yale Mungu ametukabidhi sisi wenyewe. Uangalie ni wapi ambapo upendo wako umepungua. Kama unakosa kuja kwa ibada na usikie hata kuhukumika ndani ya moyo wako, jua kuna kinara kinaondolewa katika maisha yako. Kama wewe mwenyewe hauombi vile ambavyo ulikuwa unaomba na kufunga vile ambavyo ulikuwa unafunga, jua kuna kinara kinaondolewa katika maisha yako. Kama umeacha yale matendo yaliyokuwa yanaonyesha ule uzito wa upendo wako kwa Kristo katika maisha yako, kama ulisafiri kaenda kuwahudumia watu, ukajinyima, kaenda mission, ukaacha mambo yako, ukasacrifice, ukaomba hofu pale kazini usikose mission, na leo hii hata ukiwa na nafasi hauwezi enda, hauwezi fanya yale mambo ambayo ulikuwa unafanya wakati ule. Basi nataka nikwambie ya kwamba Yesu hako na neno juu ya maisha yako, na neno anasema ndio hili ya kwamba upendo wako umepungua. Kuna mahali ambapo uliwacha, na hapo uliwacha, yeye kwa sababu anatupenda hatufukuzi. Kama amekuwa ni mume wa kawaida, wale ambao wametuoa ama tumeoana na wao hapa ulimwenguni, anaweza kukuambia ya kwamba sitaki kukuona kabisa, lakini Yesu anaonyo, anakuambia tu kumbuka mahali uliachia. Haleluya, tuko pamoja. Kumbuka mahali uliachia, si uliachia tu mahali, si unajua uliacha. Haleluya, uliachia mahali hapo ndio anakupatia nafasi. Unajua neema yake ni nyingi juu ya maisha yetu. Haleluya, anasema tu kumbuka, kumbuka mahali ambapo uliachia, kumbuka mahali ambapo uliachia, uliachia upendo wako, kaacha kujali, kaanza kumjali huyo mwenzako, kaacha kujali ya watoto, kaacha kujali Mungu wako, kaanza kumchukua kama Mungu wa kawaida. Unasema tu nitafanya tu siku ingine, haina neno, hata nikifanya kuna kitu atafanya. Ukamzoea, kwa sababu umemzoea, ukaacha upendo wa kwanza. Leo maandiko inasema nini? Tukumbuke mahali ambapo uliachia. Wewe kumbuka tu mahali ambapo uliachia upendo wako kwa Kristo na ukaweza kurudia. Ukikamata upendo wa Kristo, hata mwanadamu hautakuwa na shida na yeye, hata kazi yako, hata biashara, hata chochote ambacho utafanya itafanikiwa, kwa sababu kuna maandiko iko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza na kifungu cha 13 inazungumza, inasema upendo, love never fails. Hatuwezi kushindwa ukiwa na upendo. Upendo ukiwa nao utakupeleka mbali. Haleluya, ukiwa nao. Na ndio tunda la kwanza ambalo limezungumzwa katika kitabu hicho cha Ephesians chapter 5, ndio ya kwanza. Haleluya. Soma hapo mstari wa 22, ndio ambao imewekwa ya kwanza, tunda la Mungu la upendo. Haleluya, tunda ya Roho. Na tutaifanya nini ndio tuwe nalo? Kitu ambacho tunastahili kuelewa ni kwamba ni lazima tukaweze kuwa kila wakati tunaonyesha upendo wetu kwa Mungu wetu kwa kuomba. Kama uombi, upendo utapungua tu bila shaka. Haleluya. Kama uzungumze na mwenzako kajuliana hali, upendo unapungua. Ndio unaona sisi tunaishi wakati mzuri. Zamani wakati ambapo kulikuwa hakuna hii masimu, mtu akipotea tu akitoka machoni mwako, basi hata usihesabu kwamba kuna upendo utaendelea hapo. Haleluya, haleluya. Hata kama mlikuwa mnapendana namna gani, hata ametoka hivi ameenda Uganda ama ameenda kule mashambani, hamuongei, wewe utasahau. Hata akija mnaweza kuangaliana tu namna hii, hamna kitu mnaweza, hamjui mtaanzia wapi, kwa sababu ya hiyo separation.
Nataka Bwana atusaidie. Njia moja ya kumaintain upendo wetu na Mungu wetu ni juu ya kuomba. Kuomba. Kuomba ni muhimu sana. Kuomba hiyo unamwambia tu ninakupenda Yesu, hiyo unanyenyekea, unamwabudu, kunyenyekea na kumtamkia mambo, hiyo ina maintain ile love yako kwa Mungu. Na ile nyingine ni sacrifices, commitment ya kuweza kujinyima kwa ajili ya Bwana, kujinyima, kule kujinyima. Maandiko inasema our labor in the Lord is not in vain. Kule kujinyima ni kuonyeshana upendo, kuonyeshana upendo, kujinyima kwa ajili ya Bwana. Hata ukiwa una mke wako, hata mume wako, bila kujinyima kwa ajili yake, upendo utakuwa na shida. Selfishness hapo kwa familia italeta shida, italeta vita. Haleluya! Ati wewe ndio unataka mambo yako yafanyike, ya mwenzako yasikilizi. Wewe ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Wewe hutaki kupenda, unataka upendwe. Nataka uhudumiwe hii, nataka kuhudumia hii. Hiyo ni roho ya selfishness, manipulation, na iendelezi familia. Na wakati mwingine ambapo sisi wenyewe tumeingia kwa stage ya namna hiyo, unakuta sisi tunamkumbuka Mungu wakati ambapo tuko na shida, kwa sababu tunataka tutupokee, tunataka tupewe. Kuomba kwetu hata tukaenda kule Katoloni, shida ikiinuka tu ndio tunakimbia. Na wamama wengine ni werevu sana, anaweza kuwa zungumzi na wewe wiki nzima, lakini kashida kakiingia tu anabadilisha sura na kuja anakwambia, unajua wewe tangu siku ile tulioana upendo wangu haujapungua, bado ninakupenda my sweetie, my darling. Maneno yanabadilika, na amesahau ya kwamba kuna wiki nzima alikuwa hakuoni kama ni kitu. Haleluya! Na hivyo ndivyo Mungu anatuona, anatuona namna hiyo wakati tunamkimbilia wakati wa shida. Anataka continuous conversation, tuko pamoja, fellowship. Nataka tuwe na fellowship na yeye la kila wakati, na hiyo fellowship inapitia kwa maombi na kujinyima. Kujinyima, kama ujinyime kwa mwenzako, unajinyima, haujinyimi chochote, ama small comfort, vitu vidogo vidogo, ati mpaka huwezi inuka, huwezi inuka, unataka tu, unataka, huwezi kujinyima kitu. Akija usiku, wewe shughulika huko jikoni, shughulika. Hey, haleluya! Na unatarajia upendo uendelee, utakuwa na shida. Haleluya! Utakuwa na shida mahali, si unajua tu kuna mahali uliachia. Hata katika familia, najua mahali ambapo shida ilianza, wakati ulianza kufanya mambo madogo madogo, shida zikaanza kulipuka kidogo kidogo, zikifuatana mpaka imefika mahali ambapo sasa ni kuvumiliana. Haistahili kuwa namna hiyo. Haleluya! Nastahili kuwa sisi tunatembea na Mungu, Mungu ako ndani yetu, upendo wa Mungu umekamilika katika maisha yetu. Tukimwomba hata tukiwa tunatembea, anasikia kwa sababu ako ndani yetu. Sio upendo wa kumkimbilia wakati ambapo uko na shida. Haleluya! Zamani kuna mwimbaji mmoja alikuwa anaimba nyimbo za kiulimwengu, alikuwa anaitwa Baraka Mwishehe Tanzania. Aliimba wimbo akauliza, ni urafiki gani huo wa mwisho wa mwezi? Yaani mwisho wa mwezi ndio marafiki wanajitokeza wengi kabisa, lakini wiki ya kuchapa hii ya katikati hizi siku zingine hauwaoni, lakini ndo acha upate kamshahara, wanatokea north, east, south, west, wanakuja na wanakuita majina na kuita mkubwa. Haleluya! Kwa sababu gani? Ni urafiki wa convenience. Haistahili kwa hivyo. Yesu mwenyewe anasema katika Yohana 17, 15 na 16 anazungumza, anasema yeye ni rafiki yetu, yeye ni rafiki yetu. Anataka tuwe na urafiki. Tuwe rafiki na mtu, mnaongea, mnazungumza na mnahudumiana. Haleluya, tuko pamoja. Kwa hivyo wewe mwenyewe unachunguza tu, unachunguza na unaamua ya kwamba upendo wako kwa Kristo uta sacrifice, utatumika ku maintain hiyo upendo, Utajitoa kumaintain hiyo upendo na utasimama. Maandiko inasema, kama maandiko inasema Mungu tumeomba kwa mfano wake, kumaanisha hata yale yanatukwaza sisi wanadamu tunakwazana, na mambo ya kawaida. Kama tunakwazana, Mungu pia anakwazika wakati ambapo tunakosa kuwa na upendo wa kutoka moyoni. Haleluya! Kwa hivyo wewe jiulize, je, bado unampenda Mungu vile ulipokuwa unampenda tangu pale mwanzoni? Sacrifice ile ulikuwa unafanya zilienda wapi? Kujinyima kule ambapo ulikuwa unajinyima kwa ajili yake ulienda wapi? Kule kuomba ulikuwa unaomba ulienda wapi? Ni nini kilitendeka? Yesu ana shida na wewe, anakwambia ukumbuke tu na upick from where you are na uendelee. Si ni sawa sawa? Hivyo tu ndio anataka. Hana mambo mengi, ndio kwa sababu ya upendo mwingi. Hana mambo mengi. Ukifika hapo unakumbuka, unaangalia na unaendelea. Unasema sasa nitaanza tena na nitaendelea. Hivyo ndivyo anataka. Ukikosa hivyo basi kuna kitu kitaondolewa, kuna ndoa itavunjika, uhusiano wako na Kristo utaondoa kinara. Kama mwanadamu choka na mwenzake wakaachana, Yesu pia anatuonyesha mfano, anasema nitaondoa kinara. Amen. Nitaondoa kinara. Na kuishi maisha ya kumpenda Mungu ni wewe mwenyewe, ni kuamua tu, ni kuamua, unajiamulia kumpenda mwenzako. Ndio watu wanaapishwa wakiwa wanandoa, anasema nitampenda wakati wa shida na wakati wa mema. Si wanasema hivyo? Tuko pamoja? Wanasema na kinywa chao, wanaambiwa soma, sema, sema, tunataka tusikie, sema, aseme. Anasema kwamba wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, wakati wa shida na wakati wa mema. Hadi anaamua, na akiamua anaishi hivyo, anaishi hivyo. Haleluya! Hata shida zikija, hata akigonjeka bado unampenda. Si sawa sawa? Yesu anataka hivyo, si kwamba unakimbia ati kwa sababu uko na maombi yako yakijibiwa, yajibiwa asikijibiwe, bado anabaki kuwa Mungu. Amen. Bado anabaki kuwa Mungu, anabaki kuwa Mungu, anabaki kuwa mume wako. Si ati umekosa kuletewa leso, unaweza kuletewa leso hapo, unafuta unasema wewe ni mume gani? Unakuja hapa bila hata kafurushi. Wengine wanapenda waletewe kitu. Mtu akitoka tu nje kidogo akirudi nataka akuje na kitu. Ndio ni sawa, ni sawa, si vibaya, lakini sasa kifurushi hakipatikani kila siku, na si kwamba uume wako umeishia hapo. Haleluya, haleluya. Ile presence yake hapo inatosha. Si uko na mume, kwani hujui uko na mume? Haleluya. Na umeolewa na Yesu, pende vile mambo ilivyo, in a season and out of season. Ikiwa umejibiwa maombi, ukiwa hujajibiwa, pende, abudu yeye, muombe, tegemee, mtumainie, mpe imani yako yote, mpe upendo wako wote, tembea na yeye kwa mema na kwa mabaya. Haleluya, kwa mema na mabaya. Siache upendo wako upungue kama kanisa ya Waefeso. Amen. Haleluya. Sio inatosha, si ndio? Mmesikia huko, mmejibiwa pande hii vizuri, imetosha, si ni sawa? Ni sawa. Na huko mnasikiaje, imetosha? Si ni sawa? Si nyinyi kama wao wamejibu kwa niaba yenu, si imetosha? Si imetosha? Si ni kukumbushana ama sivyo? Si mambo mapya, kukumbushana, manake moyo wa mwanadamu huwa unasahau.